Nilifurahi kumuona mzee mmoja aliyekwenda kuposewa mtoto wake wa kike, akaambiwa huyo aliyekuja kuposa khamsa salawat. Jawabu aliyotoa mzee akasema, mimi simpeleke binti yangu kufundisha swala. Mimi nitaka kumuona mtu ambaye binti yangu atapata mtu wa kuamiliana naye vizuri. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Haya ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbora wenu ni yule mbora nyumbani, si mbora msikitini. Mbora wenu ni yule mbora nyumbani, kwa sababu msikitini lazima tutakuwa wazuri sote hapa. Hapa hakuna muovu. Kwa hivyo binti yako amekuja mke amekuja mume kumposa, usitosheke na kwamba umuona msikitini. Hata siku moja hutamuona ubaya wake msikitini. Msikitini ni mzuri tu kila mtu. Nenda kule anapofanya kazi, nenda kwenye ile klabu anayocheza mpira na wenzake, nenda kwenye shule aliyosoma, nenda kwenye maskani anayokaa. Wale marafiki watakupa habari ya huyu, hata kughurika na swala zake tano, watakwambia tabia zake zilivyo. Na ikiwa tabia zake ni mbovu, wa kwanza atakayedhurika ni binti yako, na una haki mzee kusema huyu simtaki, kwa sababu mtume wetu asema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawiju, atakayewajieni mkaridhishwa na tabia zake na dini yake, huyo mpeni mke. Bila hivyo shekhe, ni mateso, ni mateso. Tumewaona waliojifanya ni watu wa dini, lakini hakuna watu wabaya kama wao ndani ya majumba yao. Wake zao wana dhiki, watoto wao wana tabu. Hawakujua kwamba sio kusali peke yake. Mtume wetu Muhammad asema khairukum khairukum li ahli, aliye mbora hakika ni yule ambaye mbora kwa watu wake, wa ana khairukum li ahli, na mimi ndiye mfano. Someni, pakueni historia muone mtume namna gani akiishi na wake zake, mtume akiishi vipi na masahaba zake, mtume akiamiliana vipi na watoto, mtume akiamiliana vipi na ndugu zake Waislamu, bali na hata wasiokuwa Waislamu. Ndio muone ile yani ule ubinadamu na Uislamu kwenye maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusigawe tukagawa ati hii dini hii dunia. Yani wewe ukiona msikitini uko kwenye dini, ukitoka nje pale dakika 5, ukitoka nje pale dini imeyeyuka yote, huna dini wewe.